Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV? Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupiga story na kupiga story na mtu ambaye tuko naye. Cha kufanya cha muhimu ni kuhakikisha kwamba una subscribe kisha unabonyeza button ya kengele kwa maana kwamba tutakuwa wanafamilia. Siko peke yangu kama kawaida, nipo na mtu ambaye tulianza na mwingine, leo tunakuja na mwingine. Kisa kile kile kimoja kinaendelea. Nilikuhakikishia kwamba nitakuletea kila mtu ambaye anahusika kwenye huu mchezo. Huu mchezo unaweza ukawa mkubwa au mdogo. Sasa majibu yatapatikana leo. Inakuwaje Kitenge?
Poa poa sana bro.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, maisha yanaendelea.
Aha, dada yako uko fresh.
Dada yangu yuko poa, anaendelea vizuri tu.
Tuanzie hapo hapo kwenye dada. Bana, hii dada na kaka inanichekesha sawa. Wewe Kitenge kwenye Instagram kaka yake Ebitoke, sawa. Kaka Ebitoke kivipi? Mimi sielewi. Hivyo Ebitoke ukaka na udada wewe umekujaje?
Mimi na Ebitoke ni ndugu kabisa, damu moja. Alafu tofauti na kuwa ndugu, mimi pia ni partner wake kwenye masuala yake ya kazi. Na pia sometimes wana act kama zile responsibility zake kubwa kubwa zile ambazo ukitaka kumfikia Ebitoke unapitia kwangu hivyo. Lakini ni ndugu na pia tunafanya kazi.
Ni ndugu, wewe kabila gani?
Bwana mimi Msukuma.
Ebitoke?
Ebitoke Mkerewe.
Hapa kuna vitu ambavyo vinachanganya. Juzi majibu ambayo yalitoka kutoka kwa mme wake ambaye ni mme wake au mchumbake?
Yule mme wake yule.
Yule mme wake.
Yule mme wake.
Kwa mshahara alisha.
Ai, tayari kila kitu sisi tumehalalisha tu, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo na ndoa kabisa nini fresh.
Ah, bwana wewe. Kwani ndoa si inaweza ikawa ndoa tu? Ndoa inaweza ikawa ndoa au wengine unaweza kuona ni ndoa. Unajua nini? Kitu kikubwa ambacho kinamata ni nini kipo mioyoni mwenu. Unajua, mnaweza mkaitana mke na mume na wakati na ndoa kabisa imefungwa, alafu mwisho wa siku hakuna chochote kinachoendelea. Lakini kama zile souls mmeungana mpo hivi, hiyo ndio kila kitu.
Kwa hapo ina maana kwamba walituficha hawakutuambia kwamba wamefunga ndoa, siwe?
Watawaambieni tu.
Kwamba wamefunga.
Hiyo watawaelezeni wenyewe.
Swali ni kwamba wamefunga ndoa au watafunga.
Wale wao, yani ninachoweza kusema wao ni mwili mmoja. Ebitoke na Simco ni mwili mmoja.
Sawa, huyu ni Msukuma, Ebitoke ni Mkerewe. How comes mnakuwa ndugu alafu makabila tofauti?
Okay, yani iko hivi, mama yangu na mamake Ebitoke ni dada mdogo na dada mkubwa. Bibi yetu sisi alifariki kipindi wao wapo wadogo. At least mamake Ebitoke ndio mkubwa mkubwa. Kwa hiyo mamangu mimi akalelewa na mamake Ebitoke. Dada dada le hivyo. Alafu later on nikazaliwa mimi, akazaliwa Ebitoke hivyo. Yeah.
Mkaja kukutana huku bwana.
Hatuja kukutana ukubwani. Tokea utotoni sisi tunaendelea, lakini katika tu hustling za maisha, kwa sababu ni baba tofauti. Babangu mimi alikuwa anafanya kazi Morogoro, unaona? Kwa hiyo nikajikuta tu asilimia kubwa ya maisha yangu yalikuwa pale, nilisoma pale shule ya msingi. Sekondari pia, kipindi naanza sekondari niko form 2 nikahamia Kahama, baada ya kutoka hapo nikaenda Uganda. Kwa hiyo tukawa tunachezea humo humo tu kwetu sisi.
Sasa issue inakuja wapi kwamba kuna story ambazo ziliwahi kuvuma hapo nyuma kwamba wewe unatembea na Ebitoke. I'm so sorry. Ilikuwa kwaje?
Huyo mimi namjua aliyosema. Na najua internet inatunza. Na itafika kipindi yeye mwenyewe ataanza kuona aibu kwa alichokuwa anakiongea. Na alikuwa anaongea kwa sababu maalum na sababu zake binafsi anazozijua. Mimi sijawahi kutoka na dada yangu hata siku moja. Na ndio maana nikasema huyu mtu amenidefame, amenidhalilisha kuongea kwamba mimi natoka na dada yangu. Lakini sikutaka kudili naye kwa sababu najua kabisa mimi story yake ya maisha Mlela mimi nimeipitia. Mlela ana uchizi fulani hivi, hana akili sawa sawa kabisa. Na ndio maana akaamua kuongea kile kitu. Na aliongea vile kila kitu, aliongea kile kitu ni kwa sababu ya njaa zake binafsi, kwa sababu mimi Ebitoke ni mtu wangu wa karibu sana. Kila kitu chake nacho mimi. Yaani sometimes kwa mfano hata siku ile alivyoposti analia, mimi ndo nikamwambia Ebitoke mlete simu, nikachukua nikafuta. Hizo affairs zake kama hivi nimekwambia. Kuna sometimes huwezi kumfikia Ebitoke, unapitia kwangu mimi. Hata pesa zake mimi ndo kuna muda nakaa nazo na ninajua Ebitoke ingiza shilingi ngapi, katoa shilingi ngapi. Nikimsaidia kubeba pochi, oh, mbeba pochi. Na kweli mimi nabeba pochi ya Ebitoke kuna karibia milioni 100, milioni 150, natembea nazo mimi ujue. Kwa kile ndo kitu ambacho Mlela kilimuuzi akaona mimi ndo bwana wake. Unajua?
Sawa. Kwa hiyo Mlela bana hapo kidogo umeiumba. Mimi kwa upande wangu naona kama Mlela ameiumba, ila siwezi kudhibitisha hilo. Sasa wewe kudhibitisha unaweza ukadondosha comment chini. Kitenge, tuachane na hizo issue. Wewe ni mtu wa karibu wa Ebitoke. Ulichukua maamuzi gani Ebitoke alipofanya kitendo cha ajabu cha kufanya abortion?
Labda tu niseme tu kweli, Si vizuri nikaja tu nikaleta kwenye media kwa sababu ni jambo la kifamilia.
Oh, usijali, usijali kwa sababu hapa tupo wanafamilia, sote si wanafamilia. Mimi na wewe ni wanafamilia na wale pia ambao wanatutizama ni wanafamilia. Na Simco alisema kwamba hicho kitendo hakikumpendeza Mungu. Kwako wewe unaonaje?
Siwezi kusema kwamba niko mbali na Simco kwa sababu mimi naelewa sheria za nchi nazijua, sheria za dini nazijua, nimesoma laws and sharia, mimi nimesoma common law na Islamic law, naelewa. Kwa hivyo lakini si vizuri, unajua kitu kimeshatokea. Umeona? Hatuwezi kusema tuna means nzuri, I mean tuna means mbaya lakini end ni nzuri, tuseme tu justify hiyo end. Najua nitakuwa nimeongea kindani zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba si kitu cha kuzungumzia tu sana ndio.
Sio kitu cha kuzungumzia, ni kweli, sio kitu cha kuzungumzia sana hapa kwamba walimaanisha vizuri. Huenda Ebitoke amefanya hivyo kwa sababu ya kulinda mapenzi yake ya sasa hivi.
No comment.
No comment, shusha ya kwako chini comment, kwa sababu mimi najua majibu ambayo anayakosa jamaa, wewe unayo. Sawa bana. Bro, kwa umechukua hatua gani baada ya Ebitoke kufanya hivyo?
Sisi tunaendelea na maisha kama kawaida, familia zinaongea vizuri, tuna masuala ya maisha yanaenda tu vizuri. Yaani siwezi kusema niyatoe hapa niyalete, na kati jana tunataka kuongea na baba kitu, juzi tumetoka kuongea na mama kitu, alafu niseme baba jana nimeongea naye hichi, tukilete hapa. Juzi mama tumeongea naye hichi, mjomba tumeongea naye hichi, na kwa sio vizuri kuja kuleta hapa.
Kwa hiyo mmesha confirm na Simco kile kikao ambacho mlisema mtafanya kishafanyika, hatujawahi kukosa jibu, jibu tushalipata. Japo Ebitoke amefanya vile, bado watu wanaendelea na maisha, sio?
Twende swali jingine.
Sawa bwana, twende swali jingine. Kuna wakati tunafanya interview 2019 tarehe 31 I think, na mume wake ulivyosema umethibitisha, alisema mnaenda kwenye masuala ya engagement. Sawa, mmetuandalia sehemu gani?
Wanajua wao, si ndio vikao vya familia vinaendelea kujadili kila kitu. Yaani kila kitu wanasolve wakubwa. Yaani sisi tunaenda kwa sababu kwa ile issue ilivyotokea tukajikuta sisi kuna vitu vingine tutakiwi kuvifanya. Wakubwa wameingilia hapo kati kwa sababu Ebitoke baada ya kukutwa na ile frustration ndo akaenda akafanya fujo, akafanya nini, ilitanish picha kidogo, lakini later on tuliomba msamaha na vitu kama hivyo. Kwa lakini vingine vyote vinavyofuatia ni kwamba wakubwa wameshaingia tu hapo katikati, watasema bwana kuna hichi kitafanyika, je, mkitaka kufanya kitu pia mtuambie na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu mahusiano ya Ebitoke mwanzoni na Mlela yalikuwa ni wao wawili, ndio maana yakatokea yale. Lakini sasa hivi kila kitu kiko under control. Kwa hiyo siwezi kusema hapa itafanyika labda hoteli fulani, watu watajaa pale. Unajua hizo fujo ndio hatutaki.
Kwa sasa hivi mmeshakuwa wastaarabu nyie.
Sio sasa hivi sisi wastaarabu siku zote, ile sema walituchokoza. Ilikuwa hivyo tu, walituchokoza. Mlela alivuka mipaka alikuwa anatakiwa. Na hata Simco tumejaribu kumwambia usivuke mipaka. Umepewa uhuru, cheza hapo kwenye chaki, pita na mstari hivi, usivuke mipaka kama Mlela. Sasa hivi Mlela ashachanganyikiwa kabisa. Wewe mfuatilie.
Okay, umeongelea kuhusu Simco, mlimpa mipaka. Ulimpa mipaka wakati bado yupo yani vile alivyokuwa anatembea. Kwa sababu Simco mimi ninavyojua alikuwa na Ebitoke kabla hajaachana na Mlela. Kuwa mkweli.
Alikuwa ni mtu wa karibu.
Ndio ukaja kutokea kwenda kufarijiana.
Hiyo sasa mimi si sababu si mahusiano. Sasa wanakutana wao, mimi nakuwa wapi? Na haya ndio mambo ambayo watu mpaka wanasema mimi naingilia mapenzi ya dada yangu. Mimi nasema tu ninachokifahamu. Simco na Ebitoke walikuwa ni watu wa karibu. Sio Simco na Ebitoke, Simco Ebitoke na mimi walikuwa ni watu wa karibu. Shetani hanangu akaja akaingilia hapo katikati, lakini tukamfuta, tukamuombea, tukampuliza akaondoka, maisha yanaendelea. Kasi hivyo tu.
Kwa wewe ukamua uhalalishe ya Simco kwa sababu Simco alikuwa ni rafiki yako.
No comment.
Shusha comment yako, yeye ana majibu, wewe unayo. Sawa. Tuachane na hiyo issue ya Simco, tuachane na issue ya engagement. Yaani nyinyi mliamua kujishusha, mkaenda kuomba msamaha na fujo zote zile wakaenda kuomba msamaha. Kwa nini?
Na ndio maana kisheria kuna kitu kinaitwa provocation. Hiyo ni defense, kwamba imetokea katika situation it was out of our fault, hatukuazimia kufanya kile kitu. Hata mimi nikisimulia mazingira ambayo yalinisababisha mpaka nikawepo pale kabisa, unaona kabisa mimi sikuazimia kwenda kufanya fujo. Labda Ebitoke ndo alijua yule Mlela ndo anaendelea kufanya, kwa sababu mimi kwanza sijamfollow Mlela na simfuatilii. Mimi Mlela nilikuwa namsikia kipindi hicho nasoma shule ya msingi, watoto wa kike wanasimulia na movie za Mlela, Mlela, nikawa najua Mlela mwanamke, hicho ndo nilikuwa najua tokea zamani, umeona. Kwa hiyo sikutaka kuendelea tena kujishughulisha na wanawake au kwa hiyo, lakini mwisho wa siku nikagundua kumbe Mlela mwanaume, unaona. Kwa hiyo sikutaka
Akutaka kuendelea kujishughulisha na hao wanawake. Kwa hiyo Mlela before alikuwa mwanamke.
Ndio nilifikiria mwanamke, ndio maana sasa mwisho wa siku Ebitoke ananiambia mimi na rafiki yangu anaitwa nani, Mlela. Sasa basi sawa, basi nikajua wanaenda saluni yote. Lakini mwisho wa siku kwa sababu hata taarifa zake pia nilikuwa nimeshazisikia. Kwa hiyo nikaa najua ni wa kike, kuja kugundua kumbe ndo alikuwa mwenzetu sasa wa kiume, yani wa upande wetu.
Wa kiume.
Lakini sasa ambaye sina uhakika sana.
Una uhakika sasa hivi kama Mlela mwanaume?
Tabia zake, ana tabia za kike sana.
Okay. Aha. Kwa hiyo baada ya kuja kugundua Mlela ni mwanaume anatembea na dada yako, sawa. Wewe ulichukua hatua gani?
Nilitaka tu tufahamiane kwa sababu sikuweza kujua kama yule ni mwanaume, unaona? Kwa sababu nilikuwa ni watoto wa kike nasikia wanasimulia nikajua labda dada yao, labda kina Irene Uwoya au unaona? Lakini mwisho wa siku nilivyokuja Mlela ndo nani? Akamwambia huko hivi na hivi na hivi, akanionyesha picha, akasema huyu, okay, mlete nyumbani, na hajawahi kuja nyumbani. Ndio nikaona hapa kuna walakini. Kama yeye Mlela anampenda Ebitoke, basi angekuja nyumbani akajitambulisha tukamfahamu. Lakini hajawahi kuja hata siku moja. Lakini akimshusha tu pale getini, aingie ndani, mimi nikitoka usiku sometimes hata saa 8 nafungua geti nakuta gari lile ndo linaondoka. Sasa nasema kama mwanaume mbona hajiamini aje? Yaani unajua shemeji furukuta, basi onesha ushemeji wako, yani uende kwa mashemeji pale, mnapeana mikono, mnakaa mnazungumza, mpaka naona niko na mwanaume mwenzangu ambaye namkabidhi dada yangu. Lakini sasa yeye attitude hizo hana.
Kama Simco vile anavyosimka anavyofurukuta.
Simco gentleman wewe.
Bro, hebu unajua bana, mwanzoni kabisa tumesema internet ina rekodi. Sawa.
Inatunza vizuri.
Inatunza vizuri. Sasa wewe unasema Simco gentleman.
Yeah.
Una uhakika?
Asinaona mambo anayofanya.
Una uhakika utakuja kuyafuta haya maneno tena?
Sasa kwa nikisema gentleman nimekosea?
No, unajua Mlela ulivyokuwa ukimsikia sikia ukahisi kama,
Nikahisi kama mwanamke.
alafu baadaye ukaja kukuta
Kumbe wa upande wetu.
ni mwanaume. Ukawa unamsupport wakati yupo kwenye mahusiano na dada yako.
Sijawahi kumsupport hata siku moja. Kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo nilikuwa sivipendi.
Okay. Mimi kwa akili yangu naungana na wewe ambaye umedondosha comment yako kwamba mapenzi ya Yusufu Mlela na Ebitoke ilikuwa kiki. Wewe?
Kikiki kivipi yani sijaelewa.
Yaani unajua sasa hivi kama ulivyosema ulimsikia Mlela zamani. Watu wanasema kwamba mapenzi ya Ebitoke yalikuja kwa ajili ya kumrudisha Yusufu Mlela.
Kwanza alikuwa wapi? Mimi kwanza ndio maana nasema sikuwa simjui. Kwa sababu gani nikwambie kitu? Kwa sababu Ebitoke is talented. Unaona? Na huenda mimi huyo Mlela sikumjua kwa 100% kwa sababu kazi zake nilikuwa sizifuatilii. Mimi na wasanii wangu naangalia bro.
Ndio hapo hapo tunarudi kwamba wewe ulikuwa umjui Yusufu Mlela. Kuna mtu ambaye alikuwa ameshamsahau Yusufu Mlela. Baada ya mapenzi ya Yusufu Mlela na Ebitoke kuanza pale, watu wakaanza kumfuatilia tena Yusufu Mlela. Ndio hivyo hivyo kuna watu wanasema kwamba Simco na Ebitoke wapo kwenye mapenzi ambayo yanaelekea kuwa kama ya Mlela, watakuja kuachana, tutaanza mtu mwingine.
Siwezi kusema kwamba nasiamini kwamba mapenzi ya Simco yanavyoelekea yatakuwa kama ni ya Mlela, kwa sababu Simco anavyomtreat Ebitoke ni tofauti kabisa, ni vile mwanaume anavyotakiwa kumtreat mtoto wa kike. Umeshaona? Ambavyo mimi nilikuwa sivioni kwa nani kwa Mlela mwanzoni. Lakini sasa hivi naona kweli dada yangu ana furaha. Hata ukiangalia uso wake sasa hivi ananawili, yani uso una nuru. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba watakuja kuachana, mimi sina uhakika.
Okay, tutulize masuala ya mahusiano kidogo, tutulize masuala ya maisha, turudi kwenye kazi alafu tutarudi baadaye. Bro, mmefanya Madam CEO, hatua ambayo mmefikia kutoka pale ambapo mmeanzia mpaka sasa hivi, Madam CEO imewapeleka hatua gani?
Ni hatua kubwa. Madam CEO imetupeleka hatua kubwa. Cha kwanza imetufanya tuonekane na uthubutu kuliko au I mean, ni tofauti na wasanii wengine wakubwa waliotangulia. Kwa sababu sasa hivi nikikutajia wasanii fulani fulani wana majina makubwa lakini hajawahi kufanya cha kwake kama hicho.
Inaonekana bro, kwenye kutaja majina uko fiti. Hebu tutajie hao wasanii.
Nawajua. Nawajua, ndio hao. Sasa tumewakuta kwenye game. Sisi tunaanza tokea kipindi chetu hatujajua kama tutakuja kwenye game, lakini walikuwepo. Sasa hivi nikianza kumtaja fulani, dai tunaonekana kama namvunjia heshima na tunaishi wote pamoja. Kwa hiyo ya iko hivyo, lakini utofauti ndio uko hapo. Ebitoke na sisi, yani kwamba kwenye game ndio kwamba tumekuja hapa juzi, lakini tuna series yetu, maisha yanaendelea. Iko hivyo. Na kuna mwingine ni msanii mkongwe, juzi ndo nimeona amelaunch series yake. Nikamwambia kitu kizuri. Sasa sijui katuona sisi, sijajua.
Oh, wasanii wanawaiga.
Kitu kizuri, si unajua lazima kiigwe. Hey, sisi tumekuja na Madam CEO, alafu ukiangalia mle ni pin after pin, yani titititi iko hivyo yani. Madam CEO ni series kali, nzuri.
Mimi sijui, wewe unajua huenda. Sasa hivi bado inaruka?
Yeah, inaruka inaendelea vizuri tu. Tulienda mapumziko kidogo kwa ajili ya sikukuu hapa katikati na kwa ajili ya unajua unapofanya biashara, unapofanya kazi, yani kuna strategies zako. Sawa? Kuna strategies zako za kufanya kazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaamua niipeleke hivi na hivi na hivi, niwatengenezee kiu mashabiki. Mkude Simba alikuwa anafanya nini ile inaitwa maneno ya kuambiwa. Imefika kipindi kasimama katikati, watu ni kelele, ileta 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 ileta. Hata sisi tumefanya episode mpaka 5 tu. Alafu tukasema ngoja tutulie, alafu tungoje baada ya kama wiki mbili tutaendelea kuwapostia hapa. Watu wamelalamika mpaka leo, soma comment pale, lete hapo episode zenyewe 5 tu. Sasa je, tungefanya 100? Kwa sababu kila episode kwanza ina kitu chake ujue.
Okay, kwenye sawa. Ebitoke aliwahi kuwa na kaka yetu Ben Pol. Au mapenzi ukuwahi kucomment, ukuwahi kufanya chochote. Kwa nini ilikuwa hivyo? Alafu kwa Mlela na nani hao Simco imekuwa tofauti. Yaani umeonekana kwamba sasa hivi unajali sana mahusiano ya Ebitoke.
Yeah, unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Kipindi cha mahusiano ya Ebitoke na Ben Pol mimi nilikuwa kijijini nalima. Nilikuwa na shughuli zangu, afu nilikuwa sina smartphone. Lakini Ben Pol hakuwa na mambo kama ya Mlela. Tuseme tu kweli. Na hata sasa hivi najishtukia kumuongelea kwa sababu asha move on na yupo na mkewe na wana ndoa nzuri na wana bora ndoa nzuri, wana maisha mazuri. Umeshanielewa? Na hawatukanani wala Ben Pol hujawahi kumsikia kamtukana Ebitoke. Yuko na Anelisa maisha. Kwa hiyo mimi nikianza kuongelea kufukua makaburi ya kina Ben Pol, Anelisa nitakuwa nimemkwaza. Lakini namuongelea Mlela kwa sababu Mlela ashakumsi matusi, Mlela ni mshenzi tu. Mpaka sasa hivi tabia yake ya kishenzi. Angekuwa yeye mstaarabu, basi angekuwa kaoa sasa hivi na mimi ningemheshimu. Unajua unapofanya dhambi, ukishagundua umefanya kosa, tafuta kitu cha kujipolish.
Inasemekana Ebitoke ndo alikuleta town.
Sasa huko mnaanza kunichimba sana.
No, mimi naongea, yani unajua nimeshika hii simu.
Sasa kwani vibaya?
Unajua
Kwani vibaya? Yeye alikuwa kashatangulia mjini, amekuja huku. Kaka njoo. Sasa kuna ubaya gani jamani kuja kwa dada yangu?
okay, hapo hapo mimi nimeshika hii simu kwa sababu wewe unadondosha comment. Naomba udondoshe comment zako. Hizi comment hii mada niliandaa tokea jana, watu wanatuma maswali yao. Mimi nauliza maswali kwa niaba ya watu, sawa? Usije ukasema huyu mbona ananichimba sana.
Katika muktadha wa kazi, mimi na Ebitoke kuna projects nyingi sana zinakuja hapa. Nyingi, bado zinaendelea. Nyingi tu zinakuja hapo na vitu tofauti, vitu vizuri. Yeah. Na kuhusiana na Simco, Simco naye anaimba ujue, ni msanii. Kwa hivyo na yeye mwenyewe ana ma project yake, nasikia kila siku akisema hivyo na nyimbo zake, maisha yanaendelea. Lakini all in all, familia iko stable, maisha yanaendelea, maisha yatakuwa mazuri tena mazuri zaidi ya sana yani. Kwa wale wanaomsupport Ebitoke, wanaonisupport mimi, wanaomsupport Simco, tunaombeni muendelee kujiunga hivyo hivyo, mmeshakuwa familia moja, tumeungana, tupo familia moja, basi maisha yaendelee.
Swali langu ambalo huwa namalizia nayo haya maswali, ukisikia Ebitoke ana mimba nyingine utachukuliaje?
Yeye ni mtoto wa kike.
Jibu zuri.
Angekuwa ni Juma Lokole ningeshangaa, au Mlela ningeshangaa, lakini singeshangaa sana kwa sababu naye kidogo lakini kwa Ebitoke siwezi kushangaa kwa sababu yeye ni mtoto wa kike.
Na ukisikia anataka kufanya tena hivyo alivyofanya utachukuliaje?
Vipi hivyo hivyo vipi vipi?
Mshikaji bana ananikwepa kwepa sana hapo. Afu sio swali langu hili, swali la watu bro. Watakiwa lijibu. Mmeshaenda kuungama?
Kwani ujauzito nilibeba mimi?
Umeona sasa? Kwa hiyo Ebitoke ameenda kuungama.
No comment.
No comment. Okay. Unacho waomba wa mashabiki waendelee kufuatilia Instagram, YouTube, kote kote kote. Mimi unaweza kunifuatilia kama kpromise_0307 kwa Instagram, Facebook and Twitter. Lakini pia shout kwa mwanangu sana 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 behind the camera wa Dizim. Twende kwa mwanangu mwingine Gambo, unaweza kumfollow kwa Instagram. Jamani, Sultani Mitimingi. Katangazo ketu kamoja. Iko hivi, kwa wewe mwenye matatizo ya aina yoyote bana, kuna mtaalamu ambaye anatibu kwa dua pamoja na mitishamba, kwa sababu Mungu ameshusha mitishamba ili iweze kutusaidia. Ni Sultani Mitimingi.
Sultan Mitimingi, mtabibu wa dua na tiba asilia kwa kutumia mitishamba. Sasa unaweza kumpataje? Kwa Instagram account anatumika kama Mitimingi, lakini pia Facebook ni Mitimingi. Lakini hapa hapa kwenye hii interview chini kuna namba ya Sultan Mitimingi, unaweza ukamtafuta alafu ukaja kutibiwa. Kama ninavyopendaga kusema, utavimba, gari utapata, matatizo yataisha, afu tutaendelea na maisha mengine. Ama unasemaje?
Hivyo hivyo kama
Njoo mpige dua alafu muungame.
muhimu sana kwa sababu najua maadui yake na Mlela, kina Juma Lokole kila siku ongea ongea. Najua watu wanahitaji dua kabisa. Na ndio kinachofuatia hicho.
Sawa bana, washikaji tutakuja tutawapiga dua, lakini twende sasa, endelea kusubscribe guys, naomba msubscribe kwa sababu nawahitaji sana, nahitaji sana maswali yenu kwenye comment. Tunaenda kukutana na EBITOKE next time. Tutamfuma tu kama tulivyomfuma mshikaji. Sawa bana. Asanteni sana.